Ya karibuni katika chaneli ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anaongelea kuhusu habari za pete kama jinsi mnavyoziona. Pete hii nyekundu ina maana yake na faida yake, na pete hii ambayo ni ya shaba ina maana yake na faida yake pia, na kuna pete za bluu bahari nazo zina maana yake na faida yake pia. Na kingine kwamba ni wale wenye matatizo mbalimbali, yani ambayo yanahusiana kwa mambo ya kichawi, basi kutana na Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, haya mambo yatakwisha. Kuna watu ambao wanapata pesa, lakini zile pesa zao zinakwisha tu, hawajui zimeishaje, ama unakuta mwingine anatafuta kazi anakosa, ama mwingine kuna madili anakuwa anatokea sana, lakini hayatiki. Huwa tu atabaki atapigiwa simu, atabaki ataambiwa hivi, lakini zile ishu zake hazikamiliki. Huwa ni mambo ya kuahidiwa tu, anaahidiwa lakini huwa hayakamiliki. Basi hayo inakuwa ni mshuko wa nyota ama vifungo vya nyota. Basi kutana na Tabibu Ramadhani, kila kitu kitaisha, kwa sababu yeye anatumia uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mweza wa kila kitu. Inshallah atakusomea maji ya dua, utayakoga kwa siku moja ama la, naweza kama naangalia namba vifungo vyake, naweza kaoga kwa siku 7 kama vifungo vyako vimefungwa kwa njia za makafara, ambayo kafara za nazi. Mwingine anafunga kwa kutumia kafara za kuku ama mbuzi, yani kafara ya kumwaga damu. Na mwingine huwa anafungwa kwa kutumia makaburini, yani unakuta mtu ana jina lake linaandikwa kwenye sanda, alafu kuna chinjwa kuku, kile kichwa cha kuku kinawekwa katika sanda, lile jina la ile mtu lipo katika sanda, alafu inakuwa inafungwa vizuri, inachukuliwa chungu ambacho ni cheusi kinafunikwa vizuri, na kuna vitu ambavyo vingine vinachukuliwa, anaenda anafukiwa katika kaburi la zamani, yani yule mtu asikumbukwe, yani ina maana kama na mabusi wake wasimkumbuke, kama na watu ambao anawaahidi wasimkumbuke, yani ndivyo watu huwa wanavyofanywa. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa Mungu hakuna ambacho kinashindikana, ila unapotakiwa kumtanguliza tu Mwenyezi Mungu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Lakini si kumtanguliza Mwenyezi Mungu hufanyi jambo lolote, la hasha, hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu anasema niombe nami basi niombe huku na juhudi, basi nami nitakusaidia. Na ndio maana mwingine anakuta anaomba huko kuna sura anazisoma, mwingine anakuta anaomba lakini anafika kwa mashehe ama anafika kwa masharifu kama hivi, na anasomewa maji, lakini ana imani kuwa mimi nitapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji wa chaneli hii ya Tabibu Ramadhani, basi unapokuwa unafika sehemu kama hizi za matabibu ama masharifu, basi unatakiwa kuwa na imani kuwa hata yale maji ambayo unapewa ya dua, basi kuwa na imani kuwa yatakuponya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi ni hayo tu, yoyote atakuwa na uhitaji wa kunihitaji, basi kuna namba yangu ambayo inapita hapo, basi tutawasiliana naye ili tujue kwamba ana shida gani, ili niweze kupata kumsaidia inshallah. Lakini vile vile kama nilivyozungumza kwamba kuna mambo ya pete, lakini pete hizi hazichinjiwi kafara, pete hizi zinafanywa visomo tu basi. Bye bye, nawatakia siku njema yenye amani na furaha inshallah.